Be putting money to treat people or to give them.
Akijifunga kibwebwe na kujitosa uwanjani kumenyana na wagombea wasiopungua 15 katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu ujao, Waziri wa Maji Charity Ngilu alizindua rasmi manifesto ya chama chake. Ngilu, ambaye anasubiri kuwarai wajumbe wa chama chake cha NARC kumuunga mkono katika azma hiyo Jumapili, ndiye mwanamke wa pili kujitosa katika uwanja huo baada ya Martha Karua.
5th of March 2013, 50 years, that is the turning point. You know where I expect to be will be the State House, Nairobi, so that I can actualize these issues, which are very, very important.
Ngilu alitoa ahadi chungu nzima, si kwa akina mama bali hata pia kwa vijana na Wakenya wote kwa jumla.
As long as people do not have food on their table, they cannot be productive for development and for economic growth. So the two issues that we have added here are food and water and women empowerment.
Ngilu amesema hawezi kuwa mgombea mwenza wa mgombea yeyote licha ya kusema hapo awali kuwa angemuunga mkono Waziri Mkuu Raila Odinga katika azma yake ya kuwa rais. Aidha, alipuuzilia mbali uwezekano wa NARC kufanya mapatano na chama chochote kabla ya uchaguzi.
Wataja majina hapa na wajiweke tayari.
Katika mazishi ya marehemu babake waziri wa mazingira Chirau Ali Mwakwere, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, ambaye alihudhuria mazishi hayo, aliahidi kuwa akiwa rais atahakikisha kuwa jamaa waliosahaulika kimaendeleo wameshughulikiwa ili kuzuia kuchipuza kwa makundi mbalimbali ya wanaolalamikia ukosefu wa rasilimali kama vile MRC.
Lazima tutengeneze taifa la usawa. Lazima tuwe na Kenya ya Wakenya wote kujivunia, sio wengine kujivunia na wengine kuvumilia.
Mwakwere naye aligusia ghasia zilizozuka Mombasa na kuwaomba Wakenya wote kuwa watulivu.
Katika jamii yetu Waislamu tufuate amani, tuwe mfano mzuri kwa Kenya nzima, dunia nzima, kama watu ambao watekeleza amani.
Naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka, ambaye yuko Uingereza, alijiunga na Wakenya walioko London na wanaoshiriki katika michezo ya Olimpiki kwa walemavu na kuwarai Wakenya wanaoishi ughaibuni kuunga mkono azma yake ya kuwania urais.
And one way of ensuring that we fight against poverty and that we create employment opportunities for the growing numbers of our youth is to have a 24-hour working economy. And this is possible.
Waziri wa Sheria Eugene Wamalwa, ambaye atawania urais kwa tiketi ya chama cha New Ford Kenya, alikuwa katika eneo la Kapsokwony huko Mlima Elgon, ambapo aliwakosoa wanaodhania uchaguzi utafanyika mwezi Disemba mwaka ujao. Aidha, Wamalwa aliwataka vijana wajiepushe na watu wanaotaka kuwatumia vibaya kuzua vurugu wakati wa uchaguzi na kutoa hakikisho kuwa uchaguzi huo utakuwa wa amani.
Hatutakubali mtu yeyote afanye ile njama ya kubadilisha tarehe ya uchaguzi tena, sawa sawa? Kwa vile wale wanaongea mambo ya Agosti, tumesema mahakama kuu imesema ni March, Court of Appeal imesema ni March, na Wakenya mnasema uchaguzi uwe lini?
Kura lazima tuwe nayo mwezi wa March mwaka wa 2013. Tusikubaliane na hiyo upuzi mwingine ambao umeanza kutolewa na watu ambao wanaogopa kura.
Akizungumza katika kaunti ya Kajiado, mgombea urais kwa tiketi ya The National Congress Peter Kenneth aliwataka maafisa wa usalama kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa hasa katika maeneo yanayokisiwa kuwa yenye kijoto cha uchaguzi. Kenneth aliwataka wananchi kuzingatia amani.
Katika ile hotuba yangu ya urais
Ore tonkirorot ainei orais
kwamba ni lazima tujenge mabwawa ya kutosha kila pahali.
mpaka pekishet iwuejitin enkare.
Kenneth alikuwa akimfanyia kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo Peter Munene, ambaye ni wa chama cha KNC. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.